Yes, karibu tena kwenye chaneli yetu. Usisahau kusubscribe, unaweza pia uka comment, uka like. Yani kuelezea jinsi unavyoweza kuangalia matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka 2022, yani wale wanaotazamia kuingia kidato cha tatu 2023 mwezi wa kwanza. Sasa kwenye simu yako ya mkononi moja kwa moja, unachotakiwa kufanya ili kuweza kupata matokeo haya, tafadhali zingatia kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Kwenye searching engine ya simu yako, ukisha search neno NECTA, hakikisha usiandike vingine, andika tu NECTA. Na ukishafanya hivyo, website ama kurasa mbalimbali zitafunguka kama unavyoona hapo kwenye simu yako ya mkononi. Unachotakiwa kufanya, usiwe unabonyeza sehemu yoyote ambapo pameandikwa kidato cha pili au matokeo ya kidato cha pili. Sehemu ya juu kabisa, ukitafuta neno NECTA, sehemu ya mwanzo kabisa juu itakuwa ni ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania ambalo ni NECTA, ni sehemu ambayo unatakiwa ubonyeze hapo. Ukishafanya hivyo, kinachotokea ni kwamba ukurasa wa Baraza la Mitihani au ukurasa wa NECTA unafunguka. So utarudi ndani ya sekunde moja, sekunde mbili, lakini utafunguka kama unavyoona hapo. Ukishafika kwenye hii sehemu, ili kuweza kupata matokeo hayo kwa namna ambayo ni nyepesi zaidi, kwenye mstari wa kijani kuna sehemu imeandikwa results. Sehemu imeandikwa results ni sehemu ambayo utaibonyeza.
Ukishabonyeza itatokea option chini. Sasa unachotakiwa kufanya ili kupata matokeo ya kidato cha pili, utabonyeza sehemu imeandikwa FTNA, ikiwa inamaanisha Form 2 National Assessment. Ndipo sehemu ambapo utabonyeza hapo, na mwisho wa siku ukishabonyeza hapo, matokeo ya miaka mbalimbali itafunguka. Okay, like what? Like this, kama ilivyo open hapo. Sasa kwenye mwaka 2022 chini yake kuna link, kuna sehemu imeandikwa click here to view. Ni sehemu ambapo utabonyeza moja kwa moja shule zitafunguka kama unavyoona hapo kwenye simu. Sasa ili kuweza kuangalia shule yako kwa namna ambayo ni nyepesi zaidi, shule ni nyingi, huwezi kuangalia shule moja moja. Je, napateje au najuaje shule yangu iko sehemu gani? Ukiangalia shule moja moja utazunguka sana, utapoteza muda. Unachotakiwa kufanya ni nini sasa? Mkono wa kulia kwenye kona kule juu kuna vile vidoti vitatu, vimistari vitatu fulani pale juu.
Yes, lakini simu zingine kuna kama mshale mwekundu. Kwa hiyo usipokuta vidoti vitatu, kuna wengine kuna kama kamshale kekundu hivi, so utabonyeza hapo.
Then ukishabonyeza option zitatokea pale chini. Tafuta neno ambalo limeandikwa find in page. Lengo ni nini? Lengo tupate shule au tu search shule yako au shule unayoitafuta nipate kwa namna ambayo ni nyepesi. Bonyeza hapo pameandikwa find in page. Ukishafanya hivyo ndipo utakapokuja kuandika jina au utaandika jina la shule ambayo unaitafuta.
Yes, mfano tuangalie matokeo ya shule ya sekondari ya Kemebos. Kwa hiyo tutaandika tu Kemebos kwenye hiyo sehemu. Tukishaandika Kemebos moja kwa moja ile shule itajizoom yenyewe, itajitokeza kama unavyoona hapo. Itajitokeza then utaiclick au utaibonyeza
kama hivyo. Kuliko kuanza kuangalia shule moja badala nyingine kupoteza muda, fanya kama nilivyokuelekeza hapo. So uta click ama utabonyeza kwenye jina la shule ambayo unatafuta na moja kwa moja utaweza kupata matokeo ya hiyo shule ambayo unaiangalia.
Hiyo ndo jinsi na ndo namna nyepesi ya kuweza kuangalia matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka wa 2022, mwaka 2023. Kama bado hujanielewa vizuri, unaweza ukarudisha video nyuma ukaangalia tena na tena ili kuweza kuangalia vizuri. Tatizo la wengi, nimepata comment nyingi wakiwa wanauliza kwamba mbona mimi siwezi kutafuta jina la shule. Narudia mara ya pili kwa namna nyingine zaidi. Ukishafika kwenye hii sehemu, usianze kuangalia shule moja badala nyingine. Nimesemaje? Nimesema upande wa kulia kuna vile vidoti vitatu unaviona hapo. Mshale mwekundu unakuelekeza kwamba kule upande wa kulia juu kuna doti tatu. Nimesema sehemu zingine utakuta kuna mshale mwekundu pale. Utabonyeza pale ama utaclick. Ukishabonyeza pale kuna option hizo hapo zitajitokeza. Sasa ili kuweza kupata matokeo, amini ili kuwatafuta shule kwa namna ambayo ni nyepesi, utakuja sehemu ambayo imeandikwa find in page. Utabonyeza pale. Ukishabonyeza pale utaandika jina la shule yako ama jina la shule ambayo unataka kuangalia matokeo kwenye shule hiyo. Okay? Kwa mfano tafute shule inaitwa St. Francis. St. Francis. Unaweza kaandika tu Francis, okay? Utaandika, hakikisha kwamba usikosee hata spelling moja, hata herufi moja.
Ukishaandika hivyo sasa, kama jina linajitokeza mara nyingi zaidi pale unapoandika mbele pale utaona kwamba hilo jina limejitokeza mara ngapi. Yaani majina kama St. Francis yako mengi, kwenye ziko shule nyingi ambazo zinaanza na Francis. Kwa hiyo utaona pale kwamba labda ziko 9 au ziko ngapi. Kwa hiyo kama shule ambayo unaiangalia iko namna hiyo, utakuwa unabonyeza vimishale pale mbele. Kuna vimishale pale mbele, unakabonyeza, mwisho wa siku kanakuletea moja kwa moja kwenye shule ambayo unaiangalia. Okay, hiyo ndo jinsi au ndo namna nyepesi ya kuweza kuangalia shule yako moja kwa moja, hasa kwenye matokeo ya kidato cha pili. Kwenye matokeo ya kidato cha pili ni namna tofauti na matokeo ya darasa la saba, lakini pia ni tofauti na matokeo ya kidato cha nne. Kwa sababu shule zinakuwa zijapangiliwa kwenye mpangilio, kwenye alphabet. Sasa ili kuweza kupata shule kwenye namna ambayo ni rahisi, fanya kama nilivyokuelekeza.
Yes, utaenda
Mkono wa kulia ukishafika kwenye hii page, mkono wa kulia kwenye vile vidoti vitatu ama kwenye ule mshale mwekundu, kama simu yako kuna mshale mwekundu, utabonyeza hapo, itatokea option, utabonyeza sehemu imeandikwa find in page. Utabonyeza hiyo sehemu imeandikwa find in page na moja kwa moja utaandika jina la shule. Ukishafanya hivyo, jina la shule litajitokeza, utaweza kupata matokeo yako.
Hapo na moja kwa moja matokeo yatafunguka na utaweza kuangalia matokeo ya kidato cha pili kwa namna ambayo ni rahisi na ni nyepesi kama unavyoona hapo. Okay. Lakini nimekurahisisha zaidi kwenye video hii. Kama unajua bado ama unahitaji kuangalia matokeo hayo kwa namna ambayo ni nyepesi, kwenye comment ya video hii au kwenye description. Ukifungua comment ya video hii nimekuwekea link. Kuna link ambayo ukibonyeza inakupeleka sehemu ambayo utaweza kuangalia matokeo ya shule yako moja kwa moja. Usicomment chini kwa kusema kwamba labda nikuangalizie matokeo, hapana. Bonyeza link ambayo nimetuma.